Miiko na desturi zetu. Hivi vitu tunaangalia namna vinavyohusiana na umizimu, ili unapoishi kama Kristo ujue kwamba ni kipi ambacho nikikifanya nitakuwa nimeingia katika ulimwengu wa umizimu bila kujua. Sasa tunasema haya ili kwamba uweze kujua sasa kwamba umeingia katika ulimwengu wa umizimu. Usiseme tena bila kujua, ila uingie kwa makusudi, uingie kwa kuwa umechagua. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Sasa kipengele hiki kinazungumza habari ya miiko na desturi zetu. Ninyi mnafahamu miiko mbalimbali ya maana hapa tumekutana jamii mbalimbali. Kila jamii ina miiko yao. Halo?
Yes.
Labda niulize kwa Wagogo, ni miiko gani ambayo mnayo ambayo mnafikiri kwamba haipendezi hapa kanisani? Miiko kwamba ni mwiko labda mwanamke asifanye hivi, ni mwiko sijui ku... Ngoja niseme ya kwetu. Kule kwetu kwanza tuna miiko mbalimbali kwamba mwanamke haruhusiwi kuongea kwenye kikao ambacho wanaume wapo, yeye ni kusikiliza tu. Na hata kuja kwenye hicho kikao labda kwa sababu anahusika kwa namna fulani kusikia kinachoendelea, lakini vikao vingi vinafanywa na wanaume. Lakini pia kuna, kwa mfano mnyama amechinjwa, kuna nyama ambayo haruhusiwi kula. Umeona eh? Lakini kwa ujumla kwa kwetu sisi kila sehemu ya nyama, kwa mfano ni mbuzi au kondoo, kila sehemu ina watu wake. Kwa mfano shingo ni ya wazee, maini inategemea yule mnyama amechinjwa kwa ajili ya nani. Kama ni kwa ajili ya mzazi, mama amejifungua, basi maini ni ya yule bibi aliyemzalisha. Kidari ni ya vijana, sawa eh? Mgongo ni wasichana. Umeona, kila kiungo
Na wahusika.
kina watu wake. Kwa hivyo ukikutwa umekula sehemu ambayo sio yako, hata kama wazee hawapo, unaandaa unaweka, akija mzee yeyote unampa. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hivyo kule tulikotoka kuna miiko mbalimbali, na najua kuna wengine wanaambiwa wakiwa wajawazito wasile mayai huko walikotoka, maana mtoto atatoka hana nywele. Ni miiko na desturi mbalimbali ambayo inaweza ikahusishwa kwa namna nyingine na umizimu, kuamini kwamba usipofanya hivi itatokea vile. Na inawezekana hata miiko mingine ipo katikati yetu. Kuna mkono wa kushoto, ni mwiko kupokea kitu kwa mkono wa kushoto, au ni mambo mengi, ni mambo mengi.
Mkono wa kushoto.
Lakini najua katika kila jamii kuna miiko mbalimbali. Sasa desturi hizo zikiingia Zikiingizwa katika dini zinaleta shida. Na labda kama kuna mtu ambaye anaweza kueleza miiko ambayo inaweza ikaleta shida tunapoingiza kanisani kutoka katika jamii ya kwao, labda ni jamii gani ambayo umetoka na una nani hali fulani ambayo unajua kwamba inaendelea katika jamii yako ambayo ukiileta humu kanisani inaweza ikawa shida. Labda mfano utaje tu desturi na miiko. Hivi miiko ni nini? Labda watu hawajui. Sio ile ya kusongea ugali. Ni makatazo. Makatazo yanayofanyika huko katika jamii uliotoka, ambayo unaona kama ni ukandamizaji fulani hivi au ni mazoea ambayo hayafai kwetu sisi wa Kristo, lakini huko ulikotoka yanafanyika. Mfano, mimi nimesema ya kwetu ndio, na lakini sio kwamba nimemaliza ya kwetu, ni mingi sana.
Wapo ukienda kule Iringa kuna miko, na nimeona pia kule Kiteto baadhi ya makabila mfano wa Kabulu kwamba labda ukoo fulani hautakiwi kula nyama ya mbuzi au kula maini, na ikitokea umekula maini, basi kulingana na vile imani ilivyo, basi mtu mwingine anaota labda mapele mapele sijui nini, manundu manundu.
Manundu.
Lakini sasa sisi naona likija humu ndani ya kanisa, na kwa mfano mimi kwa ukoo wetu ilikuwa kwamba usile ndege mweusi, yaani ndege yoyote mweusi basi usiguse, kwa ukoo wetu.
Kwa ukoo wenu.
Kwa hiyo pia kuna koo nyingi kwamba ukoo huu usile hiki, usile hiki, ukila hiki natokea hivi hivi hivi. Kwa hiyo kila mmoja, kwa hiyo naona hiyo ni miko tukileta kanisani inakuwa changamoto.
Sasa unakula ndege? Unakula? Yaani miiko hiyo ilikuwa inakukataza kula ndege yeyote au mweusi tu?
Mweusi.
Sasa wewe umechinjiwa kuku hapo, umekula na hujaona manyoya. Maana nyama yote ni nyama. Ya kuku mweusi, ya kuku mweupe, yote ni ile ile, rangi ni moja. Sasa utajuaje rafiki yangu? Au akikaribishwa anauliza?
Inabidi uulize, uwe makini sana. Inabidi uulize, inabidi uwe makini uulize kwamba hapa ipoje. Kwa hiyo wengine tu ni kitu kinachoeleweka kabisa ni mbuzi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna koo zingine ambazo hazigusi kabisa mbuzi. Wengine tembo, wengine kuku na kadhalika.
Kwa sababu ya imani inayoambatana na kula nyama hiyo.
Ndio.
Lakini hao watu sasa, huo ukoo wenu, mkiingia kanisani bado mnafanya hivyo?
Kuna baadhi kuna kuwa na hofu. Kuna wengine mpaka leo wapo ndani ya kanisa lakini wanakuwa na hofu. Lakini wapo wengi kwa neema ya Mungu ambao wanaendelea tu na kula vile vitu, lakini wanashika tu ile miiko ambayo ipo kwenye Biblia kwamba usile nguruwe, usile hiki na hiki na hiki na hiki.
Mwingine, asante sana. Asante sana. Sasa kama kitu kama hicho, unapokuja kanisani ujue kwamba hizo imani hizo zimeishia huko huko. Chakula kama hakikudhuru, kula. Hiyo miiko ilikuwa ni kwa wale ambao wa familia ya kufa. Wewe umeingia katika familia ya uzima wa milele. Haufi kwa jina la Yesu. Haleluya. Yeah. Hivi habari gani juu ya mkono wa kulia na wa kushoto? Maana kuna wengine wanaamini hata yani nikija kwako nikaanza na mguu wa kushoto unaweza ukanifukuza. Yaani nikiingia na mguu wa kushoto unasema nimekuja na majini. Hilo silipo? Eh? Eh? Wako hapa hapa.
I say hivi mguu aliyoumba Mungu, yani Mungu aliyeumba mguu wa kulia na wa kushoto sio yule yule? Kwa hiyo sasa huu wenyewe una matatizo gani? Na hapa kwetu ipo kwa sisi tunaoamini kwamba nikija kwako nikaingia na mguu wa kushoto unakuwa na wasiwasi kwamba huyu jamaa amekuja kuloga. Au? Yaani kuna wengine wanaamini kabisa ukiingia na mguu wa kushoto umeleta mapepo au umekuja kuleta mauzauza. Lakini sisi tusio na imani hiyo. Imani hiyo inaonyesha kwamba wewe bado ni mpagani aliyekuja kukaa katika viti vya washiriki wa kanisa. Imani hizo zinakusababisha uwe na wasiwasi, usiwe na amani moyoni, na uwe tu na imani kwamba unalogwa wakati wote. Wewe ni mtu wa kufikiria fikiria tu, uchawi uchawi, kama kila mtu ni mchawi. Alafu nikikugundua huko hivyo, nitajua wewe ni mchawi. Kwa tabia zako hizo nitajua na wewe unaweza ukawa una uchawi. Unajua, kwa kweli niwaambie washiriki, sio kwamba wote waliokaa kanisani wote wamelingana imani, au wengine hawana imani kabisa, lakini yuko kanisani na amekubali tu kubatizwa ili aingie tu kama cha siku akifa apate watu wa kumzika, na sijui anafaidika nini, kwa sababu hawezi kuamka kutuhesabu tuko wengi kiasi gani au tumelia kiasi gani, hawezi kuona. Usije kanisani kama mahali pa kupata chama cha kufa na kuzikana. Uje kwa sababu unaingia katika familia ya uzima wa milele na kwamba unasubiri ufufuo au Yesu akirudi akikukuta huko hai uende naye mbinguni. Haleluya. Usije tu kama chama, kwa sababu siku moja unaweza ukasema hili kanisa nalo limezidi na michango. Yaani hiki chama sasa ni ya michango tu. Unahama. Kumbe kwa mtu ambaye amekuja kanisani humu akijua kwamba amekuja kanisani, hata michango izidi, yeye atabaki tu. Hata mpande sijui mshuke, yeye atakuwepo tu, kwa sababu anajua kwamba ni msafiri wa kwenda mbinguni, ambapo michango yote itakoma. Haleluya. Tunayo michango sasa kwa sababu ndiyo inayotusaidia kupeleka injili. Na ukinungunika, ole wa wewe kwa ajili ya kitu ambacho Mungu ameagiza. Labda kama ni mtu tu, lakini kile ambacho Mungu ndio ameagiza, alafu unaambiwa ufanye, unanungunika. Halo, Bwana atakunja sura yake kwa ajili yako. Haleluya. Wengine labda niseme kipengele kingine, kutumia Biblia kama hirizi ya kuondoa mapepo. Nilizungumza asubuhi lakini sikuikazia sana. Wengine wanatumia Biblia kama silaha ya kumpinga shetani, na hivyo wanaamini kwamba yani Biblia ni kama hirizi sasa. Maana kitu chochote unachotumia, kitu chochote unachotumia kama kufikisha nguvu ya Mungu au kuwakilisha uwepo wa Mungu, tayari ni nini? Ni kama ilizi. Huenda hamjanielewa. Huenda hamjanielewa. Yaani kitu chochote unachotumia kuwakilisha nguvu za Mungu, hiyo ni kama ilizi. Nitoe mfano gani? Biblia hiyo inatosha. Kwamba unaamka maana wengine niliwaona wanaombea mapepo, wanachukua Biblia wanaiweka juu ya kichwa cha mwenye mapepo. Kwa jina la Yesu, kwa Biblia hii ukuchome. Biblia, shetani haiogopi Biblia. Kwanza anaisoma. Kwa taarifa yenu, kama huko hapo unaamini Biblia itafukuza pepo, shauri yako. Lakini shetani anaisoma nini? Biblia. Ushahidi mliuona katika sura ya 4 ya kitabu cha Mathayo, alivyokuwa anajibizana na nani? Na shetani. Shetani ana mafungu kutoka kwenye maandiko na Yesu ana mafungu kutoka kwenye. Kwa hivyo Biblia hii tunasoma wote na mapepo hii. Sasa wewe ndio unaenda kuweka kichwani kwa mtu au kuweka kichwani mwako kwamba mapepo yakikuta Biblia yatakimbia. Kama wewe mwenyewe una roho wa Mungu ndani yako, aisee, mapepo yatakushika na Biblia yako. Hello? Usitumie Biblia kama hirizi, bali ifanye hiyo Biblia ikubadilishe, ikupe, ikutie imani, ikutakase. Hapo sasa ukikutana na shetani utamwambia tu imeandikwa. Na hapo ndipo shetani anapotetemeka. Na ndio maana anatutia wengi uvivu tusiisome Biblia, kwa sababu tutapata nguvu. Tunarizika tu kuibeba wakati tunaenda kanisani na kuishika. Ili tukisema wenye Biblia nyosheni juu, na wewe unanyosha ili uonekane una Biblia, lakini kuisoma huisomi wala huiamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii sauti sio hirizi. Yaani unapochukua ile sauti kwamba nisipoombewa kwa sauti kubwa siponi, maana yake umetumia sauti kubwa kama hirizi. Kwamba Mungu wetu hasikii sauti ndogo. Mungu wetu mpaka umpigie kelele ndio asikie. Hivi ni kweli Mungu wetu hasikii sauti ndogo? Hivi kweli nikisema ninakuombea kwa jina la Bwana, pokea mibaraka kwa sauti ndogo, unakuja barikiwa?
Unabarikiwa.
Halo?
Unabarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umizimu huo. Ndio. Na tunafikiri hatuna umizimu, lakini kuna vipengele vidogo vidogo tu vinavyoonyesha kwamba bado akili zetu hazijapangika vizuri. Na wengine wamefikia mahali sasa wamechukulia vitambaa, mafuta na vitu vingine kwamba ndivyo vyenye uponyaji. Hivyo sasa ukiamini hivyo, umevifanya hivyo vitu kuwa ni hirizi, kwamba Mungu anapitia kwenye kitambaa ndio akufikie. Halo? Mungu anapitia kwenye maji ndio akufikie, akutatulie matatizo yako. Mungu anapitia kwenye sabuni. Sabuni na Mungu nani mkubwa?
Mungu.
Unafanya sasa sabuni kwamba ndio kitu cha kwanza, alafu Mungu anafuata. Kwa hivyo Mungu anafuata sabuni. Mungu anafuata.